Na sisi tunakubaliana na historia ya Berkane na tunaitambua na tunaiheshimu historia ya Berkane, na hiyo haitutii sisi mashaka hata kidogo. Na sisi tunafurahi kama wapinzani wetu wanatambua ubora wa Berkane, ili tutakapomnyonyoa Berkane wajue kabisa ya kwamba Simba amefanya kazi ya kiume kumfunga Berkane. Na tunawaacha hapa Tanzania muendelee kuwauliza, jamani, Berkane ni timu ngumu ama ni timu nyepesi, ili tunapochukua ubingwa wa Afrika dunia ijue tumechukua ubingwa kwa mpinzani wa aina gani. Ni lazima kuna ukweli mmoja tuzungumze hapa. Mpinzani tunayokwenda kucheza naye ni mpinzani mgumu kweli kweli. Ni mpinzani ambaye kwanza tu ukimtazama kwa haraka haraka ana fainali 4 za michuano ya CAF. Ana ubingwa mara 2 wa michuano ya CAF. Ana Super Cup moja na ndio bingwa wa sasa wa ligi kuu ya Morocco. Sio mpinzani mwepesi na sio mpinzani hata kidogo. Amechukua ubingwa mbele ya Wydad Casablanca, amechukua ubingwa mbele ya Raja Casablanca. Huyu ni mpinzani wa kiwango cha kutisha mno. Huyo ndio mpinzani ambaye anakwenda kukutana na kucheza na Simba Sports Club. Damu itamwagika katika manispaa ya Berkane. Ni mpinzani mgumu ambaye anatupa sisi nguvu ya kujipanga sawa sawa, lakini pamoja na ugumu aliokuwa nao, hatuwezi kwenda Morocco tukiwa tumepoteza matumaini. Hatuwezi kuingia kwenye fainali hii tukiwa kichwa chini eti kwa sababu tu ni mpinzani mgumu. Tunakwenda Morocco kwenda kupambana naye, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao msimu huu Simba Sports Club, Simba anakwenda kuchukua taji la Afrika.